Kusubscribe na kuminya alama kengele kwa habari mbalimbali. Yes, mpendwa mtazamaji wa Brother Arnold Channel, niwatakie siku njema yenye mafanikio tele ya watazamaji wa Brother Arnold Channel. Yes, uko na mtangazaji wako mashuhuri East Africa Mashariki na Kati, MC First. Yes, MC First leo tunawaletea habari mbalimbali na habari ambayo ime hit sana mtandaoni kipindi hiki ni habari inayomhusu mtoto wa Alikiba pamoja na mke wake pamoja na Wasafi TV. Hii ni siku zimepita kadhaa, mtoto wa Alikiba mchanga kwa mara ya kwanza ametolewa kwenye vyombo vya habari, jambo ambalo Alikiba katika maisha yake huwa hapendi sana kujiexpose vitu vyake, lakini kwa mara ya kwanza Alikiba amempost mtoto wake yule mchanga ambaye amezaa na yule dada Mkenya kwenye vyombo vya habari. Ni kitu ambacho watu wanaona kama vile amazing. Unajua kuna mastaa wengine vitu vyao ni so confidential, yani kuvipata na kuwa ni shida kinoma, yani unakuta mtu anakuwa na vitu vyake, yani anajua mwenyewe tu, yani hata ndugu yake wa karibu havijui. Ni kati ya wasanii hao ambao Alikiba ana tabia ya kufanya vitu kama hivyo, apendagi vitu vyake kila mtu avione. Lakini for the first time tumeona Alikiba anatupia picha mtoto wake Instagram na kila mtu anamuona mtoto wake namna gani vipi. Lakini hiyo sio kesi. Kesi ni kwamba hizi siku za karibuni pia mtoto wake wa Alikiba ambaye amezaa na binti ambaye sasa yupo Kenya, ambaye amezaa na binti mzuri, binti mrembo ambaye sasa yuko no so Kenya, yupo China. Yes, alikuwa anatimiza miaka kadhaa. I say kama kawaida Alikiba alimpost tena mtoto wake. Ni vitu ambavyo vinaendelea kuleta amazing, ni vitu ambavyo vinaendelea kuleta mshawasha, ni vitu ambavyo vinaendelea kuonyesha kwamba sasa Alikiba ameamua kufunguka, au sio? Yes, kama wasanii wengine wanavyofunguka. Juzi tumemsikia Ommy Dimpoz ametupia picha ya mtoto wake mzungu kule aliyezaa mbele huko na kuonyesha kwamba yeye sio mwanaume suruali, au sio? Lakini kesi ni kwamba pia mtoto wake huyo wa Alikiba ambaye anafikisha miaka kadhaa ameonekana na ndoto baada ya mamake yuko nje ya nchi naye kumuwishi au vipi, amemtakia happy birthday, amemtakia siku njema ya kuzaliwa, lakini haijalishi au vipi, hiyo nayo sio kesi. Kesi ni kwamba Wasafi TV, yes, TV ya Diamond inasemekana, yani miaka nyuma hapo inaonekana kwamba mambo ya Alikiba na Diamond ni kwamba ni kama watu ambao hawapendagi kukaa kwa ukaribu sana, kufanya kazi kwa pamoja nini, lakini kwa namna gani vipi, leo tumeona Wasafi TV imemuishi mtoto wa Alikiba happy birthday. Ni jambo la kupendeza. Big up Wasafi, mmeonyesha mfano mzuri, mmeonyesha mfano wa kuiga, mmeonyesha mfano wa uzalendo, au sio? Sio kila kitu lazima tuchuniane washikaji, sometimes inatakiwa tunaonyeshana nini, peace and love. Yeah, MC First naendelea kukupa habari moto moto. Pia kipindi hicho ambacho msanii Alikiba anaonyesha picha za watoto wake ni kipindi hicho hicho ambacho msanii Alikiba pamoja na King Music wanakupa vitu vizito. Wametoa track kali inaitwa Rumba, track ambayo sio siri, imekuwa gumzo mtandaoni, kila mtu aseme amekubali kutokana na kichwa cha habari kinaitwa Rumba. Kama vipi, si unajua wabongo tunapenda sana kucheza rumba. Yes, Alikiba anaendelea kuika na track hiyo ambayo iko kwenye top trend number 3 inafanya vizuri na ilikuwa hadi number 1, lakini sasa hivi inashuka baada ya kuonekana Mnyama Inama anaendelea kushika nafasi ya kwanza na nafasi ya pili inashikwa na Malomboso na nyimbo yake ya maajabu.